ES TV, Mungu pamoja nasi.
Mpendwa mtazamaji wa Emanuel Shemdoe TV, Mungu pamoja nasi. Mimi ni mchungaji wako Benjamin Chamo. Ninakukaribisha kwa furaha na kwa amani, wewe mpendwa mtazamaji wa Emanuel Shemdoe TV. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu aliyempa maono mtumishi wake Mwalimu Emanuel Shemdoe kuwa na madhabahu hii nzuri iliyojengwa kwa gharama na kwa maandalizi maalum, ili kutoka mahali hapa basi ujumbe wa neno la Mungu ufike kwa watu wake, na yeye Mungu apate nafasi ya kuwa Mungu wa watu wake. Upendo wake na wema wake na fadhili zake zithibitike na kuwa dhahiri katikati ya watu. Ninayo sababu ya kukaribisha tena, karibu sana katika TV hii ambayo mtumishi wa Mungu ameiweka wakfu sasa kwa ajili ya huduma njema. Kutoka katika TV hii nina uhakika mahali hapa neno la Mungu litafundishwa sawasawa na watu watasikia ujumbe wa neno la Mungu, watu watapokea neema. Yeye ameita ni kituo cha kurusha neno la Mungu, ni TV, lakini mahali hapa ni zaidi ya kituo hiki cha TV, kwa sababu neema ya Mungu kwa watu wake itawafikia kutoka mahali hapa. Wako watu watakaookoka na kukata shauri kabisa, watampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kutoka katika madhabahu hii watu watahubiriwa habari njema, watafunguliwa na kuwekwa huru, watatengwa mbali kabisa na roho ambazo zimekuwa ni roho za utaabishaji na kushika maisha ya watu na kuwatumia na kuwatumikisha na kuondoa furaha na amani katikati yao. Kutoka katika madhabahu hii Mungu atakwenda kuokoa na kuponya maisha ya watu na kuleta ujumbe na ushahidi uliojaa ushuhuda wa maisha ya watu waliokombolewa na kuwekwa huru. Kutoka katika madhabahu hii kutafanyika mambo mengi makubwa yaliyobeba heshima na utukufu kwa Bwana. Na mimi nimepata neema ya pekee sana. Namshukuru sana Mwalimu Emanuel Shemdoe kunipa nafasi ya kuja na kushiriki ibada hii nzuri ya kuweka wakfu madhabahu hii iliyo nzuri iliyobeba heshima ya jina la Bwana. Na mimi ninasikia raha na amani kukusomea sasa neno kutoka kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 6. Nisome mistari mitatu, wa 19, wa 20 na wa 21. Neno la Mungu linasema: walakini umwangalie mtumwa wako anayoyaomba na kusihi, e Bwana Mungu wangu, usikie kilio na maombi anayoyaomba mtumwa wako mbele zako, ili macho yako yafumbuke kwa nyumba hii mchana usiku, mahali uliponena ndipo utakapoliweka jina lako. Usikie maombi atakayoyaomba mtumwa wako akikabili madhabahu hapa, akikabili mahali hapa. Uyasikie atakayosihi mtumwa wako na watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa, na usikie makaoni mwako toka mbinguni, nawe usikiapo samehe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu, kama umesikiliza neno la Mungu vizuri, hii ni madhabahu ya kweli inayohusika na ushuhuda wa neno la Mungu.
Madhabahu inayohusika na maisha ya watu wa Mungu. Kutoka mahali hapa watu watafunguliwa magonjwa, watatoka katika vifungo vya mahangaiko na mateso. Mahali hapa patakuwa kiungo kati ya Mungu na wanadamu. Wako watu watasikia na wataona kutoka mbali. Bwana hajawahi kuwa na umbali. Kutoka huko huko wakiikabili madhabahu hii, yeye atawafungua, atawaokoa na atawaponya. Lakini zaidi sana, wako watu wanaolia, wanaoomboleza. Maisha yao hayajawa na furaha, hayajawa na amani. Kutoka katika madhabahu hii watapokea amani na watapokea furaha, kwa kuwa Mungu anayewakusudia watu wake yaliyo mema, kila wakiomba atathibitika. Kazi zao zitapokea baraka, biashara zao na mashamba yao na mifugo yao. Mungu ataingilia kati kwenye kazi za mikono yao kama alivyoahidi kubariki kazi za mikono yao. Kutoka kwenye madhabahu hii Mungu atafufua kazi za watu wengi zilizoharibika na kufa, kama yeye mwenyewe anavyosema, katika kila kazi mna faida. Kwa katika kazi za wanadamu Mungu ataweka faida. Madhabahu hii itatangaza ushahidi na ushuhuda wa neema ya Mungu katikati ya maisha ya watu. Na mimi nakualika utamani sana kusikiliza na kutazama Emanuel Shemdoe TV, Mungu pamoja nasi, kwa kuwa ina neno la kwako, ina ujumbe wa kwako. Emanuel Shemdoe TV imeleta ujumbe maalum utakaokufungua wewe na familia yako. Kama utakavyoendelea kusikiliza, kuna ujumbe na mafundisho maalum kwa ajili ya watoto wetu wadogo. Kuna vipindi vitaendelea hapa kwa ajili ya kufundisha na kuombea watoto wetu wadogo. Lakini kutoka hapa wataombewa wajane na yatima. Kutoka mahali hapa watu waliokata tamaa na kupoteza matumaini watahubiriwa habari njema, mioyo yao itainuka, watapata raha na watapata furaha, watasimama kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Na Mungu ameahidi mahali hapa atakuwepo yeye mwenyewe, macho yake yatatazama hapa na sikio lake itakuwepo hapa. Kwa madhabahu hii ina neema mbele za Mungu. Kila atakayeijia madhabahu hii kwa kuitazama na kuisikiliza, anayo neema, atafunguliwa na kuwekwa huru. Nami ninakuomba mpendwa mtazamaji wa Emanuel Shemdoe TV, Mungu pamoja nasi. Sasa karibu kwa vipindi vinavyoendelea, vipindi vizuri. Hata kama umechoka, pata dakika zako chache, hebu sikiliza uone kwamba nini kinachoendelea mahali hapa. Ni neno la Mungu lilobeba neema yako, limebeba baraka zako, ufunguo wa maisha yako uko hapa Emanuel Shemdoe TV. Naomba sasa moyo wako ukae ukoni mwa Bwana na tuombe ili turuhusu kazi ya Bwana na madhabahu ya Bwana ifanye kazi katikati ya maisha ya watu. Tuombe. Mungu uliye hai, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wewe peke yako ndiye uliye Mungu. Hujawahi kuwa na Mungu mwingine wa kukusaidia. Hakuna Mungu mwingine yoyote anayeikaribia madhabahu yako. Viko vimiungu ndiyo watu wamevipa heshima baada ya kuvitengeneza kwa mikono yao, wakatoa na sadaka na kafara, damu za wanyama, za ndege na maneno mengi wakasemea, na maapizo na maagano wakayafanya. Lakini hiyo haijawahi kuwa miungu sahihi. Wewe Mungu uliye hai, Elohim Yehova Yahwe, wewe uliyejitambulisha kwa wana wa Israeli ukawaambia, Musa ukamwambia, nenda kawaambie, mimi niko ambaye niko. Wewe ndio uliye Mwokozi wa wote wenye mwili, na katika Yesu Kristo umekuja ukajifunua kama ulivyojifunua kwa wana wa Israeli, ndivyo ulivyokuja tena ukajifunua tena kwetu sisi wa mataifa wengi tuliopata neema katika pendo lako kuu, ukasema Mungu pamoja nasi. Immanuel maana yake Mungu pamoja nasi. Umejifunua tena Bwana, umeuweka sasa kwa dhahiri katika madhabahu hii ya Emanuel Shemdoe TV mahali hapa. Tunaomba uwepo wako na nguvu zako ziwepo, uthibitisho wa neno lako lenye nguvu linalookoa na kuponya miili, roho na nafsi za watu wako likaendelee kuhubiriwa mahali hapa. Watu walio katika hali ya kufa, waliokata tamaa na kupoteza matumaini, wakainuliwe mioyo yao, wakapata nafasi ya kuishi tena kwa tumaini jipya, wakijua wewe Mungu Nayo mawazo mema unaowazia watu wako, mawazo ya amani, kwa waliokata tamaa wakainuliwe mioyo yao, wagonjwa wakapone, kila mmoja akapokee sehemu yake, akauone upendo wako, akaone fadhili zako. Kutoka Emanuel Shemdoe TV, Baba, uingilie maisha ya watu na ukabadilishe maisha yao. Na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo uwe Mungu wetu sasa na siku zote. Tunaweka wakfu kituo hiki cha Emanuel Shemdoe TV, mahali ambapo ni zaidi ya TV, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Karibu sasa na siku zote kuungana nasi katika vipindi hivi ili upokee neno lako ambalo ni kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yako. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Shalom.
ES TV, Mungu pamoja nasi.